Mimi. Na Simba kama atapata matokeo, Simba kama atapata matokeo, Simba kama atapata matokeo, mimi nakwambia hivi, mshabiki wa Simba aje amchukue mke wangu pa.
Eh?
Nakwambia mtu aje amchukue mke wangu pa. Kama atapata matokeo. Mambo yamekaa vizuri. Mambo yamekaa vizuri na furaha kweli kweli yani. Yaani na furaha kweli kweli mwenzako.
Labda kwa mimi naweza nikatafsiri furaha yako ni kumuona mtoto kajileta mwenyewe ama
Yani tulikuwa tunamtafuta siku zote kwamba draw alipataje Zanzibar na akachonga sana akaleta makelele hapa mjini. Ndio maana tulikuwa tunaomba Mungu. Mimi nakwambia jana mimi nimelala kwa furaha kweli kweli. Furaha yangu ninachokwambia hivi, mpaka nimwambia mke wangu kwamba pika ubwabwa na nyama kilo 8 tule wawili tu mimi na wewe. Kilo 8 nyama. Na tumekula watu wawili tu mimi na yeye kwa furaha niliyokuwa naye. Na ndigeni niacha huko bado anachezea watoto huko. Yaani na furaha kweli kweli kwa sababu huyu mtu nilikuwa namtafuta kweli kweli kwamba kwa nini atoe draw. Wenzio wote wamekubali. Wakawa wanalalamika, oh marefa, si makocha, si nini, wanatuharibia mechi, GSM ananua mechi, si wanafanya hivi. Sasa nataka tujue Azam kanunuliwa, atatuambia yeye. Na yeye mwenyewe akila goli 4 5 6, naye atakuwa kanunuliwa. Ndio jibu nataka tulipate mwaka huu.
Unafikiri inaonekana mnyama mkali alikuwa anaitaka sana sana hiyo fainali. Wewe uhofi kwa mnyama kuitaka fainali hivi kwa haraka namna hii?
Oho, mama yangu.
Na anajua kuna dabi mbili.
Wenzio wanajuta. Ya wanachama wa Simba, washabiki wa Simba, viongozi wanajuta. Kwanza nikwambie kitu. Kocha wa Simba kibarua chake ndio kimefika mwisho. Hivi namuonea huruma. Kibarua chake kimefika mwisho. Kibarua chake kimefika mwisho, magoli atakayepata atakayepigwa kwa Alhamisi. Goli atakazofungwa kesho kutwa hapo. Na goli atakazofungwa hapa Isamuhyo hapa. Kibarua kimekufa. Ajaandae mabegi yake. Hawezi akawa salama. Yanga lengo lao makocha wote mnaokutana nao wafukuzwe kazi kama alivyofukuzwa kocha wa Mbeya City, wakawa wanamcheka wanamwambia wewe muuza mechi, sio mara umefanya hivi, sio umefanya hivi, na wao wajiandae kufukuzwa katika timu zao. Nikwambie mgogoro huu tunawatengenezea mpaka Matola kocha wao msaidizi, tunamtengenezea mpaka msemaji wao Ahmed Ally, naye kazi imekwishi hapo, kibarua kimekufia hapo, kinakufa siku Alhamisi Amaan Complex Zanzibar, kinakufa Isamuhyo.
Inaonekana mnyama kuitaka fainali namna hiyo, hapo kiangaa kuna dabi mbili, inaonekana amejipanga kisawasawa kabisa. Inaonekana hataweza kukuacha hivi hivi.
Unaacha vivyo kwani unaona begi hivi ninavyokuambia, nilikuwa Zanzibar mechi ya Azam na Yanga, tukamaliza mechi, Azam tayari kakubali, Azam kakubali kwamba Yanga simuwezi. Sasa sisi kama wazee, mimi mzee Kadege nimeenda mpaka pale jeshini pale, sawa. Hivi narudi pale, nakwambia hivi asubuhi leo narudi pale, nimetoka kumaliza mechi, mechi inamalizwa kabla haijachezwa. Nyie mbona hamjui waandishi wa habari?
Mechi inaweza vipi?
Mechi inamalizwa, mpira unachezwa, inakuwa imeshamalizwa, inabaki matokeo tu.
Wewe umeenda jeshini kufanya
Kilichobaki kutumbukizia tu. Mimi nimekwenda pale kumaliza mechi, nishacheza mechi.
Isamuhyo.
Jana nimeingia pale. Sasa sema hapa ingiliki. Mimi nimeingia na mechi nishacheza na nimeshaimaliza. Kilichobaki ni kutumbukiza tu na watu kuanza kufukuzana. Ndio nakwambia hivyo.
Wewe umeichezaje?
Nimechezaje? Ndio mtajua hapa.
Hilo begi lina
Kwani ninavyokuambia begi, ndio nakwambia begi na mambo hilo. Kwa sababu mimi sio chizi najua.
kuna udamu.
Mimi na akili zangu timamu. Mimi sio chizi. Mimi nikikwambia kitu kitafanyika ndio kitafanyika hivyo hivyo. Ninachokwambia mimi. Na Simba kama atapata matokeo, Simba kama atapata matokeo, Simba kama atapata matokeo, mimi nakwambia hivi, mshabiki wa Simba aje amchukue mke wangu pa.
Eh?
Nakwambia mtu aje amchukue mke wangu pa. Kama atapata matokeo mbele ya Yanga, Simba, wakati Azam ina Kamiko, si ina Faisal, si nani, na wameshindwa na wamekiri kwamba nyinyi hatuwawezi. Itakuja kwao. Itakuja wao wenye chama ambaye chama kashindwa. Na kuna jambo wanalitumia nimeshaligundua. Unajua sisi hapa watu hawaijui Yanga. Yanga ina watu. Sawa? Yanga ina watu kila design unavyojua wewe. Kuna jambo wanalifanya ambalo nimemgundua Chama akarudi kama kijana vile, anakimbia, anatoa pasi za mwisho nini, kwamba kuna kitu wanachokifanya. Tumeshakishtukia kwenye Yanga hicho kitu hakitafanya kazi, ninachokwambia mimi hapa. Hakitafanya kazi.
Haitafanya kazi.
Hey, tumewabana juu chini, kwenye maji, kwenye nini, kwenye kalo. Yaani kwambia hivi, kocha wa Simba kibarua chake kimefika mwisho, ajiandae. Akifanya mchezo atasahau hata nguo zake hapa. Hivi aje achukue nguo zake kabisa. Huyu Saraka hapa Dar es Salaam achukue mabegi yake kabisa, ajiandae.
Mabegi yake.
Akitoka kule Zanzibar anapanda ndege kule kule, safari kwa Afrika Kusini.
Maana mpaka imefikia hatua unasema kwamba umeenda kuicheza hiyo mechi hiyo, inaonyesha kwamba ni asili ya uoga fulani, haujiamini kwenda mwenyewe mpaka utumie vitu.
Wewe sikiliza, sikodanganye mtu, hata maisha ya kawaida hawa. Sawa? Hata matajiri unawaona hawa. Hata matajiri hela lazima zilindwe. Nikwambie hivi, mimi naweza nikakupa hata bilioni 100 wewe.
Bilioni 100 mimi nikakupa wewe. Kama hela haina ulinzi, nakupa miezi 6 tu, mimi ya kunywa chai naitafuta. Ndio nikwambie sasa. Kila jambo lina ulinzi. Hata Wachina wakitoka kwao kuja kujenga madaraja hapa, wanajenga usiku, wanaziba mabati, wanajenga usiku madaraja. Kwa nini mpaka wajenge usiku? Kama wataalamu wa kawaida tu wanajenga bila kuwa na mambo ya ajabu ajabu. Kwa nini wajenge usiku na wazibe mabati? Kwa nini? Hao Wachina. Nikwambie sasa, Brazil ishagufungwa goli 7 na Ujerumani. Wewe unafikiri vipi? Brazil ile, Brazil unajua vizuri. Brazil ndio inaongoza kuchukua kombe la dunia hapa duniani. Lakini chakula goli 7 na Ujerumani. Wewe unafikiri vipi? Walizungukwa. Sawa. Kama juzi juzi hapa mechi ile ya Azam na Simba, unaikumbuka ile? Ilipigwa pa Chamazi. Wao wakawa wanalalamika. Arajiga si ukatua, kulikuwa na penalti, kulikuwa ni kweli ilikuwa penalti. Lakini Arajiga hakuona. Huwezi kuona wakati Yanga tumeingilia kati mechi tumeshaimaliza ile. Utaona penalti wewe?
Lakini ukiangalia kikosi alichokuwa nacho ni kikosi kipana sana.
Ni kweli. Ni kweli. Mimi naamini kwamba kweli usajili huu wamesajili vizuri. Wana yule sio Ahoua, sio Libasse Gueye. Wamesajili wachezaji wazuri. Lakini wale utawaona, mimi nakwambia, utasema hivi, amegoka walemavu inakuwaje? Hawatapata goli mbele na washambuliaji wao. Sasa wamecheza kama na Mlandege. Mlandege si kama tu ndege mmesema. Si Mlandege. Kwa hiyo Yanga na Mlandege mmeifananisha. Sasa Yanga kwa Mlandege si kama academy. Eh? Wewe unafikiri kama Yanga na mchezo na Mlandege, Mlandege kwa goli ngapi? Najua wamesema kwamba kama tungekutana na Yanga tusingeingia uwanjani. Tusingeenda uwanjani. Tuna uhakika kwamba lazima tunafungwa. Kama akafungwa Azam itakuja kwa Mlandege. Eh? Kama alifungwa Azam itakuja kwa Mlandege. Kwa hiyo Simba biashara ndio imeisha sasa. Kama walikuwa na ugomvi wakapelekana mpaka mahakamani, wanashtakiana, sio namna gani vipi? Safari za ndio vurugu itakuwa kubwa, ninachokwambia. Wanadhalilika. Emediali ajiandae kazi hana. Matola ajiandae kazi hana. Kipigo anachokwenda kupata itakuwa mara ngapi? Ya 7 na ya 8 mfululizo. Ndani ya wiki moja wanafungwa mara 2. Tena sio kwa goli ndogo, goli kibao hazihesabiki. Ninachokwambia mimi, utasikia refa mbaya. Tunakuwa na utasikia hapo kishukutwa. Utasikia refa mbaya, utasikia kocha si ukafanyaje, utasikia Mo tufai, utasikia Jeruti si ukafanyaje. Yaani utasikia vurugu zinaendelea, ndio vurugu sasa ndio zitakuwa vurugu mpaka utashangaa. Yaani utaona si nisemeje sijui.
Lakini kuangalia wana wachezaji bora, ukizungumzia Ora, ukizungumzia Libasse Gueye, ukizungumzia Selemani Mwalimu pale, na kuna Kibisa wala Mpanzu. Wao ufikwa watu wao waliokuwepo kule mbele.
Kwa nini kakataa? Yote tunajua sisi wengine mpaka tulipata bahati ya kucheza mpira. Sawa bwana, tunajua mambo ya mpira, tumecheza mpira sisi. Tunajua mambo ya mpira. Kweli usajili wao nimekwambia dirisha dogo, kuna watu wamewaleta, wamewaibua na ndio jeuri yote hii. Hii jeuri yote kwa sababu Libasse Gueye, kwa sababu ya Ahoua sijui. Ndio hii jeuri yote. Lakini nakwambiaje kwa Yanga hii yenye Okelo, eh? Yenye Okelo, yenye Pacome, yenye wewe bwana wewe unasemaje wewe? Wenye Mzize karudi. Wewe bwana wewe. Mudasi ndani. Kwa sababu Mudasi kafungiwa mechi za huku. Kule yupo. Kilio kinawakuta ninachokwambia.
Kilio kinakuja.
Kilio kinawakuta tena kikubwa. Kikubwa kikubwa kuliko kile cha, unajua kipindi kile Simba walifikia kusema oh, marefa wanapendelea Yanga, wakaenda kutumia gharama wao, wakatoa gharama. Wakatoa gharama zao kwenda kuleta marefa kutoka Misri na baadhi wakafa goli 2. Sasa leo sasa kishukutu hapo ndio balaa sasa, refa mbaya, sio nani mbaya, kila mtu atakuwa mbaya hapa Tanzania hapa.
Kuna balaa zito linakuja.
Nakwambia hivi kipigo atakachokipata wewe mwenyewe mtangazaji utakuja kuniambia MZEE KADEGE alisema. Kipigo atakachopata kipigo kikubwa, wao ushaingia ndani. Yaani sasa na mwanamke tayari ushamtongoza, alafu sasa wewe ushatangulia geto, alafu mwenyewe anakuja odi odi odi, anajua kaja kulipa deni lake. Hao hela alishakuwa toka zamani. Wamekuja kulipa deni, watalilipa mimi nakwambia. Watajua kwamba kwa nini walitoa sare. Na sisi ubaya wetu ukitoa sare kama Mbeya City tu. Mbeya City alitoa sare. Tulichomfanya hapo KMC anajua Mbeya City. Kocha hana kazi, benchi la ufundi vunja, vurugu zikaendelea Mbeya nzima vurugu.
Tegemea na huko pia.
Huko nako ndio kuangukia sasa hivi.
Sasa.
Wao wa Mbeya City na wao vile vile nao tutawauliza, je, na nyinyi Mbeya City kipigo takachowapa? Bora Mbeya City kuliko wao watakavyowazisha. Piga mpira mwingi, funga goli nyingi.
MZEE KADEGE, shukrani sana.
Haya, nashukuru bwana. Tungoje baada ya mechi utaniambia kwamba MZEE KADEGE alisema. Haya.